Karibisha na tufuatilia
We invite you, the one who follows us
kupitia Facebook Live.
through Facebook Live.
Tunakukaribisha na tufuatilia kupitia YouTube,
I invite you in YouTube as well,
kupitia pia DVD.
through DVD.
Tuko mbele ya uwepo wa Bwana
We are in the presence of the Lord.
na nguvu zilizoko hapa,
And the power which is here,
ninaomba ziwe mahali ulipo.
I ask them to be wherever you are.
Kiungo chetu ni imani.
Our great joint is faith.
Tunapofanya maombi haya, ungana nasi
Once we do prayers, please join us through faith.
kwa njia ya imani. Inua mkono wako mmoja juu,
Raise one of your hand up.
sema: E Bwana Yesu,
Oh Lord Jesus, you are God.
wewe ni Mungu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakuadhimisha, tunakuinua katikati ya miungu yote.
We worship you. We glorify you. We praise you. We lift you high.
Wewe ni Mungu uhukumuye katikati ya miungu.
Every God. You are the God who judges in the midst of God.
Jioni ya leo tunakuabudu, tunakupa sifa.
This evening, we worship you. We give you praise.
E Mungu uliye hai, fungua macho yangu ya ndani,
Living God, open my inner eyes.
fungua masikio yangu ya ndani,
Open my inner ears.
ili nikusikie unaposema nami jioni ya leo.
So as I hear you, once you speak to me in this evening, in Jesus' blood, I open gates myself, the gates in the spiritual world.
Kwa damu ya Yesu ninafungua malango ya nafsi yangu, malango ulimwengu wangu wa roho, na yafungua kwa damu ya Yesu.
I open them the blood of Jesus.
E Mungu uliye hai, nipe usikivu wa ndani, nikusikie, nielewe, nichukue hatua kwa ajili ya msimu wangu mpya, kwa damu ya Yesu.
Living God, give me enough listening, so as I hear you, then I understand, then I take steps. So as for my new season, in the blood of Jesus.
Amen.
Amen.
Keti uweponi mwa Bwana.
Get seated in the presence of God.
Tunamshukuru Mungu aliye hai
We are very thankful to God
alitupa nafasi ya leo siku ya pili.
who has granted us the second day.
Pia naomba samahani
I also apologize
kwa ajili ya huduma ya jana katika mtandao wa Facebook.
on the last service in Facebook.
Kuna mambo hayakukaa vizuri jana.
There are things which were not clear yesterday.
Kuna mitambo iliyotumika ambayo haikuwa vizuri zaidi,
We got some technical tools which were not fit,
lakini leo tumerekebisha.
but today we have corrected it.
Ni makosa ya kawaida ya kibinadamu.
It's just a normal human error.
Endelea kuomba pia kwa ajili yetu.
Keep praying for us as well.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tuko hapa tuna ujumbe unaosema
We are here with a message which says
umuhimu wa kuitumia damu ya Yesu
the importance of application of the blood of Jesus
katika uchumi wa majira siku za mwisho.
in the economy of the end of times.
Tutatembea hapa kwa siku zetu zote za kuwepo hapa.
We shall walk with this message through all days which we shall be here.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu cha Ibrania 9:11 hadi 12.
The book of Hebrews 9, 11,
Hadi 15.
11, 15.
Yule msomaji wangu kama yupo apatikane mwingine. Kitabu cha Waibrania 12:11 hadi 12.
The book of Hebrews 9, verse 11 to 15.
Aliyefika hapa tusomee mara moja. Maiki 9:11, 12.
Ibrania 9:11, 12. Neno la Mungu linasema, lakini Kristo akiisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe, aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele. Amen.
Amen. The Bible says Christ came as the high priest of good things that we are now here. He also went into a much better tent, that was not made by humans and that does not belong to this world. Then the Christ went for all into the most holy place, freed us from sin forever. He did this by offering all his own blood instead of blood of goats and bulls. According to the law of Moses, those people who became unclean are not fit to worship God. Yet they will be considered clean if they are sprinkled with the blood of goats and bulls and with the ashes of a sacrificed calf. But Christ was sinless, and he offered himself as an eternal and a spiritual sacrifice to God. That's why his blood is much more powerful and it makes our consciences clear. Now we can serve the living God and no longer do things that lead death. Christ died to rescue those who had sinned and broken the old agreement. Now we bring his chosen ones a new agreement with its guarantee God is eternal blessings.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunamtukuza Mungu aliye hai,
We glorify the living God
alimtoa Yesu kuwa kafara,
who given Jesus as a sacrifice.
na damu yake ina nguvu kuliko damu zote.
And his blood is very powerful than any blood.
Hapa tunaona kwenye kipindi cha Agano la Kwanza
We see in the issue of the Old Testament,
walitumia damu za wanyama
they used the blood of animals and they were able to clean.
na ziliweza kutakasa, ziliweka wakfu.
They sanctified.
Lakini Biblia inasema ikiwa hizo damu zilikuwa na nguvu,
But the Bible says, if those blood of animals were powerful,
si zaidi sana damu ya Yesu?
is it not more for the blood of Jesus?
Na jana tumesoma kitabu cha Ibrania 9:22.
And we have passed in the book of Hebrews 9:22.
Biblia inatufundisha
The Bible teaches us during the Old Testament,
katika Agano la Kale karibu vitu vyote hutakaswa kwa damu,
almost everything were cleaned by blood.
na pasipo damu hakuna ondoleo.
And without blood, there was no forgiveness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na hii tukapata picha kwamba
And this we got the picture that the blood of Jesus,
damu ya Yesu ina mapana katika kutakasa,
it has a widened way in cleaning.
inatuosha dhambi,
It washes us sins. It redeems us.
inatukomboa. Lakini damu ya Yesu inaweza kukomboa uchumi wetu, inaweza kutakasa uchumi wetu.
But the blood of Jesus, it can redeem our economy. It can clean our economy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Baada ya anguko la Adam, vitu vingi vilitekwa.
After the Adam's fall, everything was attacked.
Ujio wa Kristo ni kuleta ukombozi
The coming of Christ is to bring redemption.
kwanza kwenye roho ya mwanadamu,
Firstly, in the hearts of people,
kisha maisha yake.
and then in life.
Uchumi ukikaa vibaya,
If the economy shakes,
hali ya kiroho inakuwa dhaifu.
the spiritual status becomes weak.
Biblia inasema wazi, fedha ni jawabu la mambo yote.
The Bible says openly, money is the answer for everything.
Hata tuko hapa leo,
And we are here today, we are here in the conference,
tuko kwenye kongamano, lakini fedha imehusika.
but money has been involved.
Unasikia kwenye YouTube,
You can hear in the YouTube,
unasikia Facebook,
you can hear about this of the Facebook, money has been involved there.
fedha imetumika. Kwa hiyo fedha ni jawabu
Therefore, money is the answer of everything.
la mambo yote. Na tumesoma kwenye kitabu kile cha Kolosai
And you have read in the book of Colossians,
1:19 hadi 20.
the first Colossians 19 to 20.
Tusome hapo.
Let's read there.
Kolosai 1:19 hadi 20.
Neno la Mungu linasema Kolosai 1:19 mpaka 20. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye, ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. Amen.
Amen.
The Bible says God himself was pleased to live fully in his Son, and God was pleased for him to make peace by sacrificing his blood on the cross, so that all beings in heaven and on earth will be brought back to God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Anasema akavipatanisha vitu vyote na nafsi yake,
He says that he has joined everything with the God himself.
vitu vilivyoko juu ya nchi
Everything on earth
na vitu vilivyo katika mbingu.
and everything on heaven.
Hivi vitu vyote vimepatanishwa na nafsi ya Mungu,
All of these things were just joined to God.
ili sisi ambao tumekombolewa kwa damu ya Yesu
In order for us who has been redeemed by the blood of Jesus, so as we can possess them for the glory of the living God.
tuweze kuvimiliki kwa utukufu wa Mungu aliye hai, kwa utukufu wa Mungu aliye hai, kwa utukufu wa Mungu aliye hai.
For the glory of the living God. For the glory of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na kitabu kile cha Hagai 2:8-9
In the book of Haggai, chapter 2,
2:8-9 8-9.
8, 9.
Hagai 2 mstari wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko ule utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi. Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi. Amen.
The Bible says, all silver and gold belong to me, and I promise that this new temple will be more glorious than the first one. I will also bless the city with peace.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu anajitambulisha hapa, anasema fedha ni mali yangu
God introduces himself here. He says that money is his property,
na dhahabu ni mali yangu, na anasema utukufu wa mwisho utakuwa ni mkubwa kuliko ule wa kwanza.
and gold as well. And he says that the glory of the last time will be greater than the former one.
Jana nimesema kwa mapana zaidi
For the widened way.
kwamba kuna kesi wakati huu duniani
That there is some cases in the world in this particular moment
ya kwamba fedha ni kana kwamba inamilikiwa na watu wa mataifa zaidi,
that money is just as if it's highly possessed with people who does not know God.
lakini wana wa Mungu wapo katika hali ya ukiwa
But the child of God are in the sorrow situation
na wananung'unika.
and they are complaining.
Lakini Mungu anatoa haya majibu akisema
But God gives us answers by saying that money belongs to him and gold as well.
fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, na utukufu wa mwisho wa nyumba yangu utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza.
And the last glory of his temple will be greater than the former.
Na anasema katika mahali hapa
And he says that in this place, he will provide peace.
nitawapa amani. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Amani juu ya dhiki ya uchumi
Peace in the midst of hardship of economy belongs to only God who is the living.
ipo kwa Mungu wetu aliye hai, haipo kwa miungu, haipo kwa wachawi,
It is not belong to God, not to witchcrafts and wizards.
ipo kwa Mungu aliye hai.
It is within the God, the living God.
Fedha ni mali ya Mungu aliye hai.
Money is a property of the living God.
Unanisikia mahali popote ulipo saa hii,
The one who hears me wherever you are, listen this news.
sikia hizi habari. Fedha ni mali ya Mungu aliye hai
Money is the property of the living God.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Hapo fedha ipo.
Money there.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tutaangalia ujumbe wa siku ya leo.
Let's focus on the today's message.
Jana tuliangalia kwa sehemu habari ya misingi ya kimataifa
Yesterday we have a little bit focused on the issue of the foundational basis of economy of the nation.
na tukaona athari ambayo ilitokea,
And we traced on the negative impacts of those foundational bases.
lakini leo tunataka tuangalie
But today I just want to see
jinsi ya kujitoa
on how to depart
katika misingi ya kimataifa iliyoharibika.
from the destroyed international economy basis which has been destroyed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu cha Kutoka
The book of Exodus 9,
9:23 hadi 26
23 to 26.
na Kutoka hiyo hiyo 9:1 hadi 6.
The same book, 9,
Kutoka 9:23 hadi 26 na Kutoka 9:1 hadi 4.
chapter 9.
Tutasoma kwa pamoja zote.
Amen.
Amen. Tunaanza na ule mstari wa 23. Neno la Mungu linasema, Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo na mvua ya mawe, na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri.
Basi palikuwa na mvua ya mawe na moto uliochanganyikana na ile mvua ya mawe nzito sana, ambayo mfano wake haukuwapo katika nchi yote ya Misri tangu ilipoanza kuwa taifa. Na ile mvua ya mawe ikapiga kila kilichokuwako mashambani, binadamu na mnyama, katika nchi yote ya Misri. Hiyo mvua ya mawe ikapiga kila mmea wa mashambani na kuvunja kila mti wa mashamba. Katika nchi ya Gosheni peke yake waliokaa wana wa Israeli haikuwako mvua ya mawe. Amen. Tunakwenda 9, tunaanza ule mstari wa kwanza. Tunasema hadi mstari wa ngapi?
Kwanza 1 hadi 4.
Neno la Mungu linasema, ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie, Bwana Mungu wa Waebrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. Kwani ukikataa kuwapa ruhusa waende na kuzidi kuwazuia, tazama, mkono wa Bwana ujuu ya wanyama wako wa mifugo walioko kondeni, juu ya farasi na juu ya punda na juu ya ngamia na juu ya ng'ombe na juu ya kondoo. Kutakuwa na tauni nzito sana. Kisha Bwana atawatenga wanyama wa Israeli na wanyama wa Misri, wala hakitakufa kitu chochote cha wana wa Israeli. Amen.
Amen.
Exodus 9:23 to 26. The Bible says Moses pointed his walking stick towards the sky, and hailstones started falling everywhere. Thunder rolled and lightning flashed back and forth, striking the ground. This was the worst storm in the history of Egypt. People, animals, and crops were pounded by the hailstones, and bark was stripped from trees. Only Goshen, where the Israelites lived, was safe from the storm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Again says
Misingi iliyoharibika, hujamaliza.
Exodus 9, yeah, verse 1 to 4. The Lord sent Moses with the message for the king of Egypt. The Lord God, the Hebrews command you let the Lord God of the Hebrews commands you to let his people go so they can worship him. If you keep refusing, he will bring a terrible disease on your horses and donkeys, your camels and cattle, and your sheep and goats. But the Lord will protect the animals that belong to the people of Israel, and none of theirs will die.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hii ni misingi ya taifa la Misri
These are foundation economic basis of the Egypt.
ilikuwa imeharibika, na hiyo misingi ilivuta ghadhabu ya Mungu,
It was destroyed. And those bases draw the temple of the Lord.
na ile ghadhabu ya Mungu iliposhuka,
And the temple of the Lord folded.
tunaona ndani ya taifa moja
We can see within the same nation there are two countries.
kuna nchi mbili. Biblia inasema nchi ya Gosheni
The Bible says the country of Goshen
na nchi ya Misri,
and Egypt land,
lakini ni ndani ya ardhi moja ya Misri.
but within the same land of Egypt.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nataka hapo upate ufahamu,
I just want here you to get knowledge, so as you get more knowledge,
hapo upate maarifa kwamba kuna misingi ya kitaifa au ya kimataifa
that there are bases which are international and national.
ikiharibika inaweza ikakuathiri, lakini ukipata maarifa haikuathiri.
If are destroyed, they can affect you, but if you get knowledge, they can't affect you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Rafiki yangu, hebu sogea hapa tukae vizuri.
Amen.
Tumesimama wote pamoja hapa,
We have just stood together here.
tupo karibu kabisa.
We are very close.
Tumesimama kwenye ardhi moja,
We have stood on the same land.
lakini ulimwengu wa roho, mimi na ardhi yangu
But in the spiritual world, I and my own land,
na yeye ana ardhi yake
and he has his own land.
katika ulimwengu wa roho.
In the spiritual world.
Katika ulimwengu wa kawaida
In the physical world, we have stood together in the same land,
tumesimama pamoja kwenye ardhi moja, kwenye kanisa moja, lakini ikiwa na maarifa katika maombi,
in the same church. But if you have got knowledge In the prayer way,
na huyu akiwa na maarifa katika maombi,
and if he gets knowledge in prayer as well,
kila mtu amesimama kwenye ardhi yake
everyone has stood on his own land and in the heaven.
na kwenye mbingu zake. Rudi kwenye nafasi yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndivyo ilivyotokea kule Misri.
This is how has happened in Egypt.
Mungu akamwambia Farao,
God told Pharaoh
nitaleta mvua ya mawe,
that he will bring the hailstones.
itavunja vunja vitu vya mashambani.
It will pound everything in the farm.
Alikuwa anatoa adhabu kwenye uchumi wa Misri.
He was providing punishment in the Egypt economy.
Lakini anasema katika ardhi wanaposimama Waebrania,
But he says on the land which Hebrews will stand,
ndani ya nchi yako
within your country,
ule mkoa mmoja
in such particular region,
nimeutenga na ardhi nyingine ya Misri.
have taken it apart from other land of Egypt.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hii ndiyo kanuni ya kujitoa kwenye misingi ya kimataifa.
And this is a principle of how to depart in the basis of the international basis which are destroyed.
Jana nimesema na juzi,
Yesterday and the day before yesterday have spoken.
jana na jana asubuhi
Yesterday in the morning,
nimesema ulimwengu wa roho tunapita msimu mmoja kimataifa,
I've said that within the spiritual world, we are passing the same season.
msimu unaitwa nyakati za mwisho.
The season which is called the end of times.
Na hizi nyakati za mwisho zinafanana dunia nzima,
And this kind of end of times is similar in the whole world.
ni nyakati za hatari,
It's a dangerous season,
hasa kwenye masuala ya kiuchumi.
especially in the economy aspects.
Lakini Mungu alishaandaa utukufu mkubwa wa mwisho kuliko wa kwanza.
But God already has prepared the last glory, which is greater than the former.
Hii ni kwa ajili ya kanisa lake, ni kwa ajili ya watoto wake, ni kwa ajili yangu na kwa ajili yako.
And this is because of the church. It is because of his daughters and sons. It is because of I and you.
Shangilie Mungu aliye hai.
Let's make noise for the living God.
Ninampenda Mungu katika jina la Yesu.
I love God in Jesus' name.
Anatuwazia mawazo mema,
He sings to us good, good, good thoughts.
mawazo ya amani.
The better thoughts.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kama unaweza kuandika, andika habari hizi.
If you can write, write the following news.
Misingi ikiharibika husababisha ghadhabu ya Mungu.
The bases which are destroyed invites the God's temper.
Misingi ikiharibika husababisha ghadhabu ya Mungu
The foundational basis, if are destroyed, invites the God's temper
na laana juu ya nchi.
and curses on the nation.
Nitarudia.
I repeat.
Misingi ikiharibika husababisha ghadhabu ya Mungu
The destroyed foundational basis which are destroyed invites the God's temper
na laana juu ya nchi.
and the curses on the nation.
Lakini ukisimama kwa imani mbele za Mungu,
But if you will stand firm with faith before God,
alichokifanya pale Gosheni kinafanyika kwenye ardhi yako.
what he did in Goshen will be done to your life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kitabu kile cha Yeremia 22:29.
The book of Jeremiah 22:29.
Mungu linasema, nchi, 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 lisikie neno la Bwana. Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Amen.
Jeremiah 22,
9.
29 to 30. Land of Judah and the Lord, now listen to what I say. Erase the names of Jehoiachin children from the royal records. He is a complete failure, and so none of them will ever be king. I, the Lord, have spoken.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Tumejifunza jana ya kwamba misingi inawekwa kwa kutamka neno.
We have learned yesterday that foundational bases are set through speaking words.
Alitamkiwa mtoto akiwa tumboni
The kid was has been spoken while he was in mama's womb,
na ile misingi ikaonekana katika maisha yake.
and the foundational basis were seen in his physical.
Hapa tunaona Mungu anasema na ardhi,
Here we can see on how God speaks to the land.
anasema nchi, nchi sikia,
He says, "Land, land, land, hear me," that this person won't prosper in his the whole life.
huyu mtu hatafanikiwa katika maisha yake yote. Mungu atusaidie sana.
May God help us more.
Hiki ndicho ambacho kilichotokea kule Misri.
This is the case which happened in Egypt.
90% ya ardhi ya Misri
The 90% of Egypt land,
ilitamkiwa hukumu,
it was spoken, it was sentenced.
lakini 10% ya ardhi ya Misri ilitamkiwa baraka.
But the 10% of the Egypt land was spoken on the blessings.
Mapigo yote yaliyopita 10 Misri kwa wapigo wa Misri
All 10 attacks which passed in Egypt and beaten Egypt
hayakugusa ardhi ya Gosheni.
never touched the Goshen land.
Mbingu zilikuwa ni moja,
The heaven was the same,
lakini mvua inaposhuka inabagua sehemu.
but once rain drops, it selects some places.
Kulikuwa na giza zito kwa siku 3,
It was a heavy darkness for 3 days.
lakini kale ka sehemu 10% pakalipata nuru siku 3.
But the place which God separated from the other land got light for 3 days frequently.
Maana 10% litamkiwa neno jema.
That means the 10% were spoken on the good ones, good things.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Kwa hiyo unapotaka kushughulikia misingi yako ili tenge na misingi ya kimataifa,
So if you want to deal with the foundational basis to be separate with your nation,
lazima ardhi yako itengwe na mataifa mengine.
your land must be separated from the other nation.
Ardhi yako itengwe na taifa lako.
Your land to be separated with your nation.
Maana tupo majira ya siku za mwisho.
Because we are in the season of end of times.
Kuna mambo ambayo yatatokea.
There are things which will occur.
Zitapita adhabu tofauti za Mungu
Different punishment of the Lord will pass
kwa sababu ya uovu kuongezeka.
because of the increase of evil things.
Lakini adhabu ya Mungu ikishuka,
But the tape of the Lord, if it falls, it has eyes.
ina macho, inaangalia ardhi,
It focuses on the land.
inaangalia mbingu.
It focuses on the crowd.
Ikiona mbingu na ardhi zimetakaswa kwa damu ya Yesu,
If they focus the crowd and the land that have been sanctified by the blood of Jesus,
ile ghadhabu inavuka
the temper steps ahead, as how happened in Egypt.
kama ilivyokuwa kule Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sasa andika kidogo hivi.
So you can write a little as follows.
Hatua ya kwanza, shughulikia ardhi yako.
The first step, you have to deal with your land.
Hatua ya kwanza, shughulikia ardhi yako.
The first step is to deal with your land.
Kumbuka tunaenda kwenye masuala ya kiuchumi,
Remember, we are just going in the issue of economy.
na huu ujumbe ni ujumbe wa kimataifa.
And this message is an international message.
Popote unaposikia hizi habari
Wherever you are and hearing this news, wherever a nation,
kwenye taifa lolote lile, sikia hizi habari.
listen to this news.
Angalia ardhi yako unayomiliki,
Just focus on the land which you possess,
alafu fanya hiki ambacho nitakwambia muda huu.
and then you do what I'm going to tell you soon.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Nyakati wa Pili 7:13-14.
The Second Chronicles
Nyakati wa Pili 7:13-14.
7, 13, 14.
Nyakati wa Pili 7:13 na 14. Neno la Mungu linasema hivi: nikizifunga mbingu isiwe mvua, tena nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Amen.
Amen.
Second Chronicles 7:13-14. Suppose I hold back the rain or send locusts to eat the crops or make my people suffer with deadly diseases. If my own people will humbly pray and turn back to me and stop sinning, then I will answer them from heaven. I will forgive them and make their land fertile once again.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Hii ndio kanuni ya kuitenga ardhi yako.
This is a great principle of departing your land, separating your land.
Wakati unaomba kwa ajili ya taifa lako au unaomba kwa ajili ya mataifa mbalimbali kwenye masuala ya uchumi, kwanza anza na ardhi yako.
By the time you pray for your nation or for other nations, in the economy aspect, you have to start with your land.
Unaposimama ni ardhi yako na mbingu zako.
Once you stand with your land and your heaven, wherever you walk,
Mahali unapofanyia kazi, unapozalisha,
in a production place,
hapo ni ardhi yako.
there is where your land.
Haijalishi ni kampuni yako
It does not regard whether it is your company or you have been employed.
au umeajiriwa. Mahali ambapo unapata mafanikio,
A place where you get success,
shughulikia ardhi yako hapo.
deal with your land there.
Naweza ikapita pigo kwenye kampuni yako,
The punishment can pass into your company,
lakini ardhi yako itakutetea.
but your land will fight for you.
Inaweza kapita mapigo kwenye taifa lako,
It can pass punishment within your country,
lakini ardhi yako itabaguliwa.
but your land will be departed, will be separated.
Na kwenye ardhi yako kuna uchumi wako.
And within your land is where your economy is.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Anasema nikizifunga mbingu isiyoko mvua,
He says, if we close the heaven, that there is no rain which drops,
au nikiamuru nzige kula nchi.
or if he permits locusts to eat,
Haya ni masuala ya kiuchumi kabisa.
these are economic aspects.
Ili ufanikiwe kiuchumi,
In order you succeed in your economy, there are two things.
kuna vitu viwili. Inategemea hali ya kiroho ya mbingu zako na ardhi yako.
It depends the spiritual condition of your heaven and your land.
Hapo anasema kama mbingu zimefungwa na tauni imeingia,
There is where he said that if the heaven is closed and the deadly disease has occurred,
anasema cha kwanza ni kutubu.
he says the first thing is to repent.
Lakini anasema ikiwa watu walioitwa kwa jina langu,
But he says if the people who has been called by his name,
maana Mungu anataka shughulika na watu nyumbani mwake
because God wants to deal with people who are within his temple, those who were called for his name, those who are washed by the blood of Jesus, are righteous, are full of righteousness, of getting in front of the Lord
walioitwa kwa jina lake, waliooshwa kwa damu ya Yesu, hawa wana haki zote ya kwenda mbele za Bwana kushughulikia ardhi zao, ili wakati uchumi wa dunia na kimataifa unayumba,
to deal with their land. So that by the time there is a great shaking of economy in the world,
uchumi wako unaimarika,
then your economy stay firm.
unaimarika.
It became strong.
Maana chanzo cha uchumi kuyumba ni ardhi na mbingu.
Because the great source of the economic shaking is heaven and land.
Kama kule Misri waliadhibiwa, lakini Goshen walipona.
Imagine in Egypt we are punished, but Goshen was saved.
Mwamini Mungu anaweza kufanya kwako.
Believe that God can do to you as well.
Iamini damu ya Yesu.
Believe the blood of Jesus.
Sasa mfumo wa damu ya Yesu
The system of the blood of Jesus,
unafanya kazi kupitia toba yako.
it operates through your repentance.
Unapopata nafasi ya kufanya toba,
If you get a chance to repent in the spiritual world,
ulimwengu wa roho unafungulia damu ya Yesu ipite isafishe ardhi na uchumi wako.
you open the doors for the blood of Jesus to pass into your economy.
Damu ya Yesu inasubiri toba yako,
The blood of Jesus is waiting for your repentance.
inasubiri useme kitu
It waits for you to speak a thing so as it enters in way.
ili ingie kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. This is the economy message.
Mungu anasema nimeweka walinzi hapo,
God says that he has stationed the guards.
hawatanyamaza usiku wala mchana.
They won't keep quiet the day and night.
Anasema na msikae kimya.
And he says that you have not That you should not keep quiet
Wala msimwache Mungu akae kimya.
and not let God keep quiet.
Anasema mumkumbushe.
Because it says you have to remind God.
Nataka nikuambie, maombi ya toba ya ardhi
I want to tell you, the repentance prayer of the land,
ni maombi endelevu, sio maombi ya siku moja,
it's an endless prayer. It's not a single day prayer.
ni maombi ya siku nyingi.
It's a prayer for many days.
Unapozidi kuwa kwenye maombi ya toba,
Once you keep on in repentance prayers,
ardhi yako inazidi kutakaswa,
your land became more clean.
inazidi kutengwa na uovu wa kimataifa.
It increases to be separated with the international mistakes, evils.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Ni maombi unatakiwa yafanye mpaka uone matokeo kwenye uchumi wako.
It's a prayer which you are required to make until you see the changes on your economic spheres.
Nabii anasema hawatanyamaza mpaka.
And the Bible says they won't keep quiet until
Mpaka ni kituo,
it shows us the end of the sentence.
kituo cha mafanikio yako,
It's the end of success.
kituo cha kuinuliwa.
The center for your being uplifted.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Anasema haya maombi yakishakamilika,
And he says if these prayers are completed,
adui zako hawatapiga tena uchumi wako.
your enemies won't attack your economy.
Tumeona jana habari ya mapingo ya chuma,
Yesterday we have saw the issue of the iron bars
tumeona na malango ya shaba,
and the grace gates, and we have saw kings.
tumeona na wafalme. Ardhi yako ukisimama kwenye toba ikipona vizuri,
If you will stand firm in the repentance prayer on your land,
unampa Mungu nafasi ya kuzuia uchumi wako usipigwe.
you give God enough chance for protection of our economy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Leo tunamalizia hapo.
Today we are ending here.
Mahali ulipo nasikiliza habari hizi
Wherever you are who listens this news
kupitia mtandao wa Facebook, kupitia YouTube, kupitia DVD.
through Facebook, YouTube, as well as DVD.
Nataka tufanye maombi ya kwanza kupatanisha na Mungu wetu aliye hai.
You just want you have to make a prayer which will join us with the living God.
Lakini kama uko hapa ndani
But if you are here in the church, you have not given your life to Jesus, this prayer is very important to you.
hujampa Yesu maisha yako, haya maombi ni muhimu kwako. Tunapozidi kusika kwenye kongamano,
As the way we keep on moving in this conference,
tunaingia kwenye uwepo wa Mungu aliye hai.
we get into the existence of the living God,
Amesema walioitwa kwa jina lake
who said those who were called by his name
ndio wenye nafasi ya kufanya maombi ya kuiponya ardhi yao.
are the ones who has got a chance to make a repentance prayer for their land.
Nifuatishe kwa maombi haya.
For speak the words before after me.
Sema, e Mungu uliye hai,
Living God,
katika damu ya Yesu, wewe ni Mungu, na jioni ya leo ninakuchagua wewe.
in the blood of Jesus, you are the God. And this evening, I choose you.
Nimepata maarifa, nimepata ufahamu.
I've got the knowledge, I've got the understanding.
Nyumbani kwako kuna majibu kamili kwa ajili ya uchumi wangu.
In your temple, there is answers, perfect answers for my economy.
E Mungu, nisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya.
Oh Lord, forgive me all of my sins which I have done.
Naomba damu ya Yesu inioshe dhambi zangu zote.
I ask the blood of Jesus to clean me all of my sins.
Naomba leo damu ya Yesu inikomboe na kunihamisha kutoka ufalme wa giza na kuniingiza katika ufalme wa Mungu.
I ask today the blood of Jesus to redeem me and depart me from the dark kingdom and to enter me.